Mambo vipi? Ni siku ya Jumatatu tarehe 29 mwezi Aprili mwaka 2024. Hongera kwa Paris Saint-Germain kujihakikishia ushindi wa taji la ligi kuu ya soka nchini Ufaransa. Hii ni kufuatia Monaco kupokea kipigo cha 3-2 ugenini dhidi ya Lyon katika mechi ya jana. Kwa hiyo Paris Saint-Germain wamenyakua taji la ligi kuu ya soka nchini humo kwa mara ya 12 katika historia. Hakuna timu ambayo imenyakua kwa idadi hiyo, huku kukiwa kumesalia mechi tatu pekee, wameweka pengo la alama 12 kileleni mwa jedwali. Kinyang'anyiro cha taji la ligi kuu ya soka nchini England inaonekana kana kwamba kitakwenda hadi wiki ya mwisho msimu huu, ikiwa ni baina ya mabingwa watetezi Manchester City na klabu ya Arsenal kama ilivyokuwa msimu uliopita. Hii ni kufuatia timu hizo mbili kuandikisha ushindi katika mechi zao za jana, Arsenal ikilaza Spurs katika debi la London Kaskazini 3-2 na Manchester City ikatoa jawabu baadaye kuilaza Nottingham Forest mbili kavu. Upande wa Citizens, Pep Guardiola anaendelea kuandikisha historia baada ya historia katika ligi kuu ya soka nchini England. Ndani ya mechi 300 Pep Guardiola ameandikisha ushindi katika mechi 221. Anayeshikilia nafasi ya pili kwenye orodha hiyo ni Jose Mourinho, kocha wa zamani wa Chelsea. Aliwahi pia kuongoza Manchester United na Spurs, ameshinda mechi 189. Jurgen Klopp ameandikisha ushindi katika mechi 188. Sir Alex Ferguson, kocha wa zamani wa Red Devils, mechi 183 na mkufunzi wa zamani wa Arsenal Arsene Wenger mechi 180. Upande wa Arsenal, mkufunzi Mikel Arteta, licha ya umri wake mdogo na ukosefu wa uzoefu, yeye pia ameanza kuandikisha jina lake kwenye vitabu vya kumbukumbu katika ligi kuu ya soka nchini England. Imemchukua mechi 169 kuandikisha ushindi wake wa 100 katika EPL. Anashikilia nafasi ya tano kwenye orodha iliyo na makocha waliobobea na waliotia fora katika historia ya ligi kuu ya soka nchini England. Anayeongoza orodha hiyo si mwingine bali ni kocha wa Citizens Pep Guardiola, ilimchukua mechi 134, Jose Mourinho mechi 142, Jurgen Klopp mechi 159, Sir Alex Ferguson mechi 162, Arteta mechi 169 na Arsene Wenger mechi 179. Kwenye kinyang'anyiro cha kuwania taji la EPL, Arsenal bado ingali kidedea alama 80 ikiwa imebakisha mechi tatu pekee kukamilisha msimu. Manchester City wanashikilia nafasi ya pili alama 79 na wamebakisha mechi nne. Kumbuka wana mechi moja kibindoni ugenini dhidi ya Spurs katika wiki ya mwisho ya ligi kuu ya soka nchini England. Liverpool ambao hivi sasa nafasi yao ni finyu ya kunyakua taji la EPL wanashikilia nafasi ya tatu wakiwa na alama 75. Na katika kinyang'anyiro cha kukwepa shoka la kushuka daraja mwisho wa msimu, Everton imejihakikishia nafasi kushiriki EPL msimu ujao kufuatia ushindi bao moja kavu nyumbani Goodison dhidi ya Brentford siku ya Jumamosi. Ilhali Sheffield United ni timu ya kwanza ambayo imethibitishwa kushushwa daraja kufuatia kipigo cha 5-1 ugenini dhidi ya Newcastle United. Hebu sasa tuangalie fununu zinasemaje hii leo. Inaaminika kwamba klabu ya Liverpool iko tayari kukubali ombi la takriban pauni milioni 150 ili kumwachilia mshambuliaji wa Misri Mo Salah. Kumbuka, kabla ya msimu kung'oa nanga, klabu ya Al Ittihad nchini Saudia ilikuwa tayari kulipa zaidi ya pauni milioni 200 ili kumsajili, lakini The Reds wakadinda. Amesalia na mwaka mmoja tu katika mkataba wake uwanjani Anfield, na kukosana kwake na kocha Jurgen Klopp hadharani baada ya sare dhidi ya West Ham United ni dhihirisho wazi kwamba huenda Mo Salah akaachiliwa kuondoka Anfield. Tukisalia Anfield ni kwamba kuna mabadiliko mengi ambayo yanatarajiwa hasa baada ya msimu huu kukamilika na baada ya Jurgen Klopp kuondoka mwisho wa msimu, huku Arne Slot akitarajiwa kuja na baadhi ya wachezaji kutoka Uholanzi, hasa kutoka klabu ya Feyenoord. Miongoni mwa wachezaji hao ni mlinzi wa Uholanzi Lutsharel Geertruida, ana umri wa miaka 23 na ni mchezaji aliyo na uzoefu mkubwa katika safu ya ulinzi licha ya umri wake mdogo, akiwa na uwezo wa kucheza katika eneo lolote safu ya ulinzi na pia kama kiungo wakati mkabaji. Crystal Palace huenda wakakubali kumwachilia mlinzi wa England Marc Guehi, umri wa miaka 23, ili kusawazisha hesabu na kupata hela za kusajili wachezaji wapya.
Guehi alisajiliwa kutoka Chelsea mnamo mwaka 2021 kwa takriban pauni milioni 18 na akatia saini kandarasi ya miaka 5. Kwa hiyo amesalia na miaka 2 mkataba wake kukamilika Selhurst Park. Manchester United pamoja na Arsenal ni baadhi tu ya timu ambazo zinamezea mate na watalazimika kulipa takriban pauni milioni 55 ili kumsajili. Fununu kutoka Italia hii leo zinaarifu kwamba mshambuliaji wa Super Eagles Victor Osimhen, umri wa miaka 25, angependa kujiunga na Paris Saint-Germain nchini Ufaransa ili kuziba pengo litakaloachwa na Kylian Mbappe badala ya kujiunga na Chelsea msimu ujao. Kumbuka, kulingana na mkataba wake, timu yoyote inayotaka kumsajili italazimika kulipa takriban pauni milioni 113. Osimhen alikuwa nguzo muhimu kwa klabu ya Napoli msimu uliopita alipokuwa mfungaji bora kuisaidia timu hiyo kunyakua taji la Scudetto kwa mara ya kwanza ndani ya miongo 3. Vilevile alikuwa ndani ya wachezaji bora 10 duniani katika tuzo ya Ballon d'Or na aliteuliwa mchezaji bora barani Afrika na pia mchezaji bora katika Serie A. Klabu ya Borussia Dortmund iko tayari kufanya rasmi usajili wa winga wa England Jadon Sancho, umri wa miaka 24, kutoka Manchester United. Wikendi iliyopita Sancho aliweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoka England kufikisha idadi ya mabao 40 katika Bundesliga licha ya kwamba Dortmund ilipokea kipigo cha 4-1 ugenini dhidi ya RB Leipzig, Sancho akifunga bao hilo la pekee. Katika kipindi cha mwaka 2017 hadi mwaka 2021 Sancho aliifungia Dortmund mabao 38 kabla ya kujiunga na Manchester United, na hivi sasa akiwa anaichezea Dortmund kwa mkopo kutoka Red Devils amecheka na wavu mara mbili. Ingawa rekodi hiyo huenda ikavunjwa hivi karibuni na mshambuliaji wa Bayern Munich Harry Kane ambaye amecheka na wavu mara 35 katika Bundesliga msimu huu. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Poland Robert Lewandowski, umri wa miaka 35, amesema kwamba nia yake ni kusalia katika klabu ya Barcelona msimu ujao, ingawa timu hiyo inaarifiwa kwamba ilikuwa inapanga kumuuza. Kiungo wa Brazil Lucas Paqueta aliye na umri wa miaka 26 amesema kwamba nia yake ni kuisaidia West Ham United kumaliza katika nafasi nzuri mwisho wa msimu huu, na amedinda kuzungumzia uhamisho wake kujiunga na Manchester City. Kumbuka alikaribia kujiunga na Citizens kabla ya msimu kung'oa nanga, na badala yake Citizens wakaamua kumsajili kiungo Matheus Nunes kutoka klabu ya Wolverhampton Wanderers kufuatia uchunguzi ambao ulikuwa unaendelea kwa Paqueta, ikisemekana kwamba alihusika katika ubashiri wa matukio na matokeo ya mechi. Vigogo wa Italia Juventus pamoja na AS Roma wanamng'ang'ania kinda wa England Charlie Patino anayechezea klabu ya Swansea kutoka Arsenal kwa mkopo. Manchester United, Liverpool pamoja na Arsenal wanamng'ang'ania kiungo wa Cameroon Carlos Baleba aliye na umri wa miaka 20 anayechezea klabu ya Brighton and Hove Albion. Na hatimaye Chelsea na Manchester United wanammezea mate fulbeki wa timu ya taifa ya Uholanzi Denzel Dumfries, umri wa miaka 28, aliyekuwa nguzo muhimu kwa kuisaidia Inter kushinda taji la ligi kuu ya soka nchini Italia msimu huu. Mwisho wa makala leo.